Habari na karibu sana mtazamaji wa barmedas.tv katika kipengele bomba, kipengele cha habari za watoto ambacho kwa siku hii ya leo atakaye kuongozea kipengele hiki langu jina Hadija Ramadhani kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho tutamaliza naye Ibrahim Rashid kwa habari za michezo na burudani. Kwa kuanza ni muhtasari wa habari.
Kitaifa, Mheshimiwa Godwin azawadia shule 10 wilaya ya Handeni. Kimataifa, Wapalestina waadhimisha siku ya mtoto wa Kipalestina. Katika anga za michezo na burudani, Serengeti Boys yaelekea Gabon kujiandaa na fainali za vijana.
Tunaanza na habari za watoto kitaifa. Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe amewapongeza walimu kwa kazi nzuri wanazozifanya katika kuhakikisha kuwa wilaya hiyo inazidi kupaa katika elimu huku wanafunzi wakipata elimu bora. Ametoa kauli hiyo katika hafla ya kutoa zawadi kwa shule 10 za msingi na moja ya sekondari. Ametoa kauli hiyo katika hafla ya kutoa zawadi kwa shule 10 za msingi na moja ya sekondari kwa kufanya vizuri kwenye mtihani wa darasa la 7 na kidato cha 4 mwaka 2016. Mwisho, Mheshimiwa Gondwe aliwataka wakuu wa shule na maofisa elimu kata kusimamia haki ya msingi ya wanafunzi kupata elimu inayostahili. Kwa habari hiyo ya kitaifa, na sasa ni wasaa wa habari za watoto kimataifa. Tarehe 5 Aprili wa Palestina wameadhimisha siku ya mtoto wa Palestina, huku askari wa utawala wa kizaituni wa Israeli wakiendelea kufanya mauaji na ukatili wa kutisha dhidi ya watoto katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ya Palestina. Siku hiyo imesema kuwa utawala wa ghadhibu wa Israeli umeua watoto 2069 wa Palestina tangu mwaka 2000 hadi mwaka jana. Jumuiya ya kuwatetea mateka wa Palestina wanaoshikiliwa katika korokoro za Israeli imetoa taarifa ikisema kuwa zaidi ya watoto 300 wa Palestina wanaendelea kushikiliwa katika jela za kutisha za Israeli. Na tukiendelea na mamia ya watoto wapoteza maisha kutokana na homa ya uti wa mgongo nchini Nigeria. Taarifa hiyo iliyotolewa Jumanne na maafisa wa afya Nigeria na kimataifa mjini Abuja imesema kuwa watoto 336 wenye umri wa miaka 5 na 14 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo unaojulikana kwa Kiingereza kama meningitis katika maeneo mbalimbali ya nchi. Homa ya uti wa mgongo iliua watu 33 mwaka uliopita 2016. Aidha, watu 1100 walipoteza maisha kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo katika nchi za Nigeria na Niger. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Ibrahim Rashid kwa habari za michezo na burudani.
Jambo na karibu mwanaspoti wangu katika anga la michezo na burudani. Mimi ni mwanaspoti wako jezi nambari 10 mgongoni Ibrahim Rashid, nikualike ipasavyo katika habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Na tukianzia hapa hapa jijini Mwanza katika viwanja vya CCM Kirumba kuweza kutimka kivumbi baina ya timu za vijana nyingi katika mkoa huu wa Mwanza, na timu ya Ajax waliweza kuibuka washindi katika mchezo wa mpira wa miguu dhidi ya wapinzani wao timu ya Pasiasi Sekondari, huku Ajax waliweza kushinda kwa penalti 3-2 dhidi ya timu hiyo. Ajax ambao ni mabingwa wa michuano hiyo ya Bonanza la kwa Neema FM walipewa seti ya jezi, huku wapinzani wao ambao ni washindi wa pili waliweza kupatiwa vifaa vya mipira. Akizungumzia swala hilo, katibu wa mbunge wilaya Ilemela Heli James aliweza kusema kuwa hawatoishia hapo, bali wataweza kuendeleza na kusaka vipaji mbalimbali kwa watoto, na huku akiahidi watoto waweze kujiandaa zaidi kwa mashindano mbalimbali ambayo yataweza kuandaliwa na jiji hili la Mwanza kwa lengo tu kuweza kuwafurahisha na kuwaburudisha watoto, kwani michezo ni furaha, lakini pia michezo ni ajira. Sadaka. Tukimalizia kwa habari za michezo na burudani hii leo, timu ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys wameweza kutoshana nguvu na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya Ghana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, mpaka sasa hivi kikosi hicho cha taifa ya Serengeti Boys chini ya umri wa miaka 17 wako nchini Gabon kwa lengo la kuweza kujiandaa na michuano mbalimbali ya watoto ambapo itaanza Mei 21 hadi Juni 4. Akizungumzia swala hilo, kocha mkuu wa timu ya vijana ya Serengeti Boys Bakari Shime amesema kuwa Tanzania wawape support vijana hao Kwani wana matumaini wataweza kufanya vizuri zaidi na kwenda kushiriki katika kombe la vijana chini ya umri wa miaka 17 duniani hapo nchini India. Naam, na kwa sasa hivi twende tukaangalie kilichojiri katika habari za burudani hii leo.
Umenifunza baya na zuri, kipi mimi sijasikia, ukanipa na ushauri uweze kunisaidia, zile teteme teteme utaki kuzisikia, nipambane niweze kukusaidia mama, ai yalonikuta we. Oh, mama, mama dunia sio mbaya mama, oh binadamu mama, mtoto mtoto ni kwako bado mtoto.
Barabara mtazamaji wa barmedas.tv, na hapo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Na mimi ni mwanaspoti wako jezi nambari 10 mgongoni Ibrahim Rashid. Nikurudishe kwake Hadija Ramadhani.
Asante sana kaka Ibrahim Rashid kwa kutuhabarisha habari za michezo na burudani, lakini pia mtazamaji wa barmedas.tv, kufikia hapo ndo tumefikia tamati katika kipengele cha habari za watoto. Kumbuka tu kulikuwa nami Hadija Ramadhani na kutakia utazamaji mwema.